Tumebanwa, kuna nyumba nne tano ukitembelea upande huu tulikuwa tumebanwa baina ya ukuta na mtaro. Sasa tukakutana sisi kama kuna nyumba nne tano ambazo tunaishi sisi, tukakutana nini la kufanya, tukaambiwa tuandike barua kwenda ardhi. Tukaandika barua na nakala mnazo mfukoni. Barua kwanza tuliandika, nafikiri miaka utakuwa unaiona hii, ikafuata hii barua ya kwanza. Ya pili tukaambiwa tuandike barua ya pamoja. Hii ni ya pamoja, hii ni ya mwanzo. Kwa hivyo chanzo cha hawa wahusika kusogea huku ni baada ya kuja watu wa ardhi kupima na kuweka shughuli na kusema kwamba hili eneo hili litakuwa la njia. Lakini tangu hiyo miaka unavyoiona hivyo,
Uliowaleta majibu ya mwisho hawana. Hapa kilichopo wamekiri kwamba eneo lililojengwa milango ya duka ni eneo la barabara ambalo uko nyuma kulitokea tatizo la uchimbwaji wa mchanga kwenye makaburi, ikaamuliwa kujengwe ukuta kunusuru makaburi.
alikuja hapa na yeye ndio
Ukuta umejengwa, lakini upande wa pili kuna mtaro. Kusipowekwa njia vizuri, wananchi wataingiliwa na maji. Lakini hili eneo la njia kutoka barabarani kuingia ndani kwa huduma zote kumewekwa milango ya maduka. Waliotoa milango ya maduka nani? Kila mmoja hana majibu. Nyie hamjatoa. Kama katibu nakuuliza tena, kama msimamizi wa ardhi, anayetoa milango ya maduka kinyume na taratibu, sheria inasemaje? Ni kuondoshwa. Kwa hiyo tunakubaliana kamisheni na wilaya ambao tunasimamia wananchi, tunaondosha milango. Manispaa wapo hapa na wao wanasema walishaliripoti kwenu zamani, lakini hakukutolewa maamuzi ya pamoja. Sasa leo tutoe maamuzi ya pamoja mbele ya wananchi. Kamisheni inasema kama eneo limejengwa kinyume na taratibu ni kuondolewa, ndivyo? Mkuu wa wilaya anasimamia kuondolewa kwa hilo eneo, sawa? Mimi namwagiza mkurugenzi manispaa na watu wake, huruma, kwa sababu wananchi walijiwekeza, tunaweza tukakubaliana siku japo mbili tatu, watoe vitu vyao ili na sisi tuendelee kuweka njia sawa. Tunakubaliana. Na kushukuru katibu vamia kwenye hili eneo. Sasa naomba niwape siku mbili hao wamiliki ambao leo wamejificha, na imani wapo, walete karatasi zao zilizowaruhusu hapa, wamseme, maana kamisheni ishajitoa, haijatoa ili eneo.
Hawakujificha kwa kibiashara.
Wao wanajua hapa ni eneo la njia kuelekea huko kwa huduma mbalimbali, maana leo hapa ukiwaka moto njia sijui inapitwa ipi.
Kweli.
Akitokea mgonjwa huko ndani, maanake mzunguko wake ni mkubwa sana kupata barabara. Sasa nyie mmejiwekeza, lakini kinyume na taratibu. Mmiliki wako mwambie kesho Jumatatu na karatasi zilizomruhusu, atamtaja yeye alomruhusu, aje nazo ofisi ya mkuu wa wilaya asubuhi saa 2. Sawa? Na we hivyo hivyo. Lakini mnatoa vitu vyenu kuanzia muda huu. Kama mnaezua, mnaezua. Haya ya umiliki atajua na huko, yeye atajua wapi afate channel ya kwenda kudai kama alilipa. Kamisheni ya ardhi sasa haijatoa. Manispaa ndo hawa hapa hawajatoa kibali. Mkuu wa wilaya ndo mie na katibu wangu huyu, hakujatolewa kibali hichi cha ujenzi. Sawa? Ezueni, toeni mizigo yenu baina ya leo, kesho na kesho kutwa. Ikifika Jumatano hapa hamjatoa wenyewe, tunakuja kuondoa. Tumefahamiana? Ikifika Jumatano hamjaondoa wenyewe, tunakuja kutoa, kwa sababu kila anayepaswa kuwa akatoa idhini ya ujenzi huu hakuna aliyetoa.
Nafurahi sana na hili jambo ambalo limetokea ambalo kwamba Sisi wenyewe wananchi tutapata kuweza kupita, maana yake ukiangalia njia ile kule inakuwa inakaa maji sana, inakuwa kama hata njia hii itakuwa ni suluhisho endapo kama ile imejaa maji tutapata kwa urahisi wa kupiga huko. Msongamano mkubwa unakaa watu pale. Kwa sisi wenyewe tumefurahi sana wananchi, itatondolea hilo tatizo hilo.